Vuka milima na mabonde kama ilivyo kawaida yetu sisi Father Media ni kuhakikisha tunakupa zile habari zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaigusa jamii yetu. Na leo tupo mkoani Morogoro ambapo tumekuja kukutana na bibi yetu anayefahamika kwa jina la Binti Anzuruni. Bibi huyu ana changamoto ya kutokusikia, lakini pia ana changamoto ya miguu, changamoto ambayo ni kwa muda mrefu imekuwa ikimsumbua. Na hapa bibi huyu Binti Anzuruni anatujuza mwanzo hadi mwisho wa tatizo lake, jinsi alivyolipata. Kwa kweli changamoto ya Bibi Anzuruni imekuwa ni changamoto ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu. Na hapa Binti Anzuruni anatujuza ya kwamba anaishi mwenyewe, kwani mume wake alifariki muda mrefu sana. Changamoto ya mguu ya Binti Anzuruni imekuwa ni changamoto ambayo mwenyewe anadai ni changamoto ambayo inamsumbua kwa muda mrefu, jambo ambalo ni kidonda ambacho muda mrefu hakijapona. Na hapa Binti Anzuruni ana haya ya kuzungumza.
Naam, mtazamaji wa Father Media, kama ilivyo kawaida yetu sisi Father Media tuna lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile stori zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaigusa jamii yetu. Tumekuja kukutana na bibi anayefahamika kwa jina la Binti Anzuruni. Huyu ni bibi ambaye ana changamoto ya mguu lakini pia ana changamoto ya kutokusikia, masikio yake hayasikii vizuri. Mimi nikwambie msikilizaji ambaye unatutazama muda huu, ni wakati sahihi wa kuweza kusikiliza mambo ambayo atakayoyasema bibi yetu. Tunatambua kwamba kwa kuwa na changamoto zote hizi, lakini bado anajishughulisha na kazi zile ndogo ndogo, lengo ikiwa tu ni kupata pesa kwa ajili ya kujikimu katika mahitaji yake ya kila siku. Jina langu naitwa Gervas Machaku, nitakuwa nawe mwanzo hadi mwisho. Bibi, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Nitakuwa nakusaidia, nitakusaidia kushika tu. Nitakusaidia kushika. Kama hivyo mtazamaji, nilivyokuambia, bibi anasumbuliwa na matatizo ya kusikia, na hapa kama unavyoona nazungumza naye ananisikiliza. Kuna muda ananisikia, lakini kuna muda inakuwa ni changamoto kunisikia, lakini naamini tutakuwa pamoja na utamsikiliza. Sawa. Sasa bibi, tunaanza.
Ndio.
Sawa. Unaweza kutuelezea historia yako kwa ufupi? Historia yako kwa ufupi. Maisha yako kwa ufupi.
Maisha yangu ya tabu, sina nini wala nini la kutokana na mguu, kidonda kinanisumbua, sina matibabu wala sina msaidizi. Kwa hiyo niliomba kama itawezekana mnisaidie.
Sawa, hii shida ya miguu na kutokusikia imeanza muda gani?
Mzee wangu ameshakufa.
Nasema hivi, shida hii imeanza muda gani?
Baada nilivyo, alafu nimejichoma. Baada ya kuchoma ikabidi ikatokea kidonda nani, kidonda kianza usaa usaa usaa, naona kumbe kinazidi kinachimba kuchimba, kuja kunyoshewa miguu nani mifupa ikaonekana sasa kimetangaa mpaka hivi sasa bado kidonda kinaendelea.
Huduma ya kwanza ya haraka haraka ule kaipata ni huduma hii.
Baada walipokuja kunipiga sindano, sindano wamepiga tano. Kwa hiyo imebidi huu mguu ndio nikaanza kukanyaga chini, natembea kidogo kidogo, baadaye kikaja kutokea huku kidonda kidogo kidogo, usaa usaa usaa, kumbe kile kinakwenda. Nimepelekwa hospitali, wamekwenda kunikata gozi lote lote, nimebakia kidonda sasa cha ndani, ndio hichi bado kinanisumbua.
Kwa kweli anasumbuliwa na changamoto ya kutokusikia vizuri kama tulivyokujuza hapo awali. Lakini mama huyu ana changamoto ya mguu mbovu kama unavyoona. Mimi niseme tu mtazamaji wa Father Media ambaye unatazama muda huu, kwa kweli tunasemaga kutoa ni moyo. Kama unamtazama mama huyu, basi kama umeguswa kwa chochote unaweza kumsaidia kupitia namba zetu ambazo tumeziweka hapo chini. Msaidie kwa chochote ili tu mama yetu basi aweze kuishi katika mazingira sahihi na mazingira mazuri. Sasa tunamalizia mama, Watu ambao wanakutazama tunatambua kwamba jamii inakutazama muda huu, lakini serikali pia inakutazama kupitia chaneli yetu hapa. Neno lako sasa kwa jamii pamoja na serikali ambayo inakutazama, unawaambia nini?
Hawanisaidii, nisaidie ndio kutokana na swala la mguu unaonisumbua na pamoja na masikio, mnisaidie na chochote chakula mnisaidie. Muona sina kitu wala nini, mguu unanisumbua, hela ya kusumbuliwa sina. Kwa hiyo ninaomba mnisaidie mie niliyokuwa hapa, sina na kitu chakula, sina kitu kama hivi kuhangaika, ni kuhangaika mguu kama hivi unavyoniuma, nashindwa kuhangaika.
Yes, tumemsikia binti Anzuluni, kwa kweli ni inasikitisha sana. Ni mama ambaye alikuwa anafanya kazi zake, lakini kwa sasa anasumbuliwa na mguu pamoja na masikio, hasikii vizuri. Kwa hiyo ukiguswa basi msaidie kwa kumtumia chochote kile tu, na basi tutasaidia mama huyu kuishi katika mazingira mazuri. Mwanzo mpaka sasa ulikuwa unatazama Father Media na tulikuwa hapa Mkundi, mtaa wa Bwawani, ambapo tumekuja kuzungumza na mama huyu. Mimi nikwambie tu endelea kuitazama Father Media kwa sababu hapa ndipo sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa zote zinazohusu jamii kwa ujumla. Jina langu naitwa Gervas Machaku. Mimi nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.
Makweli hujafa hujaumbika. Ukimtazama binti Anzuluni na changamoto alionayo, hakika unamwonea huruma. Na sisi Father Media kama ilivyo kawaida yetu ni kuhakikisha tunapita kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha tunakujuza yale mambo yote ambayo yanaigusa jamii yetu. Na mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tukwambie tu endelea kuifuatilia Father Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaigusa jamii yetu. Asante na kwaheri.